Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wa qala aidan, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, au kama qala alayhi salatu wassalam. Risala fupi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, nihim nuran dhikrun wa sunnatun fama bala haliki dhulumat. Liaimanihim nuran, Waislamu kuliani mwao wana nuru mbili, wana tochi mbili, wana taa mbili, wana miongozo miwili, wana instruction mbili, dhikrun wa sunnatun, Qur'ani tukufu na sunna, ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama balu haliki dhulumat. Lakini kwa nini Waislamu wanaishi gizani? Tena giza kweli kweli. Ukizungumza wajinga wa kusoma hakuna kama sisi Waislamu. Ukitizama watomvu wa nidhamu na adabu hakuna kama sisi Waislamu, japo si wote. Allahu akbar, inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwa muqila. Allahu nur samawati wal ardh, war rasul nur wal Qur'anu nurun. Allahu akbar, inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwamu qila. Mtu ana taa mbili lakini bado anatembea gizani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, taraktu fikum amraini, nimekuachieni mambo mawili, mkishikamana nayo lan tadhillu, kitabullahi wa sunnatihi, hamtopotea. Ni kitabu chake Allah na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa basi, hadithi hizi nilizozitaja, anasema Rasulullah, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, alomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, falyukrimu dhaifahu, ampe takrima, ampe husnu istiqbal mgeni wake. Nabii Ibrahim alipewa kunia, alikuwa akiitwa Abu Dhifan, mzee wa wageni. Mgeni akija kwako ukamridhisha, huondoka na maradhi na madhambi yako na hukuachia riziki. Lakini mahala shahidi ni hadithi ya pili ndio ilipokuwa nakuja kwamba man kana fi madhi naqisa, man kana yu'minu billah, yule ambaye sawa amemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya malipo ipo, falyukrimu jarahu, falyukrimu jarahu, amkirimu sana jirani yake. Leo tunaongoza kuishi vibaya na majirani ni sisi, hatusalimiani na wao. Majumba yetu tumepandisha kuta juu ili tusionane, kila mtu na chake. Anasema mazala Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibrail alaihi salam hajawacha kunihusia mimi juu ya jirani, hatta dhanantu anna jirana sayuarithuni. Alinihusia sana ishu ya jirani mpaka nikahisi jirani atakuja kuwa mrithi wangu. Nyasaya nyazi nyingi, jirani jirani. Mwajua haki ya jirani, ukijenga nyumba yako, kama utanyanyua ukuta utamziba hewa dirisha lake, huruhusiwi kufanya hivyo mpaka umtake idhni, mpaka umuombe ruhusa. Ukipika samaki au biriani, jirani yako akisikia ile harufu, ana haki umpelekea kaonje, sio kuumizana pua tu. Ana haki jirani umpelekee akaonje. Kama hutaki kumpelekea ulichopika, basi jitahidi ukipika harufu isimfikie, na hicho ni kibarua. Tumevunja haki za jirani nyingi sana sisi. Ukibeba machungwa kwenye mfuko wa rambo unaonekana, jirani akiyaona itakiwa umgawie, na kama hutaki kumgawia, hakikisha asione yule jirani, asione yule jirani. Ukileta mbuzi hapa wa kuchinjwa Aljumaa, wale mbuzi wale jirani asione. Akiona itakiwa ile nyama wale, bila kujalisha jirani huyu Muislamu au si Muislamu. Jirani wewe ndio sehemu ya kwenda kutupa takataka kwenye mlango wa jirani yako. Tumefahamiana vizuri? Alafu kikono mbele baadaye kwenda kuomba chumvi kwake, lakini wewe humtendi mema jirani. Nilimsikia shekhe mmoja akisema mtu atakayezini na mke wa jirani yake thamani yake zinaa 10. Sikulifanyia tafiti, pengine ndivyo, lakini jirani hatendwi vibaya. Jibril kamsisitiza sana Mtume juu ya ujamaa na ujirani. Ujirani uko wa nyumba hizi kumi kumi, uko ujirani wa kinchi, uko ujirani wa kijamaa. Hata Kenya ni majirani zetu, tuishi nao kwa hisani na vizuri, na wao waishi na sisi vizuri. Uganda ni majirani zetu, Burundi ni majirani zetu, Rwanda hivyo mfano wake. Lakini pia sisi una kinyumba chako umepanga, au umepanga chumba cha pili ni jirani yako, yule ndio jirani yako, ukae naye vizuri. Alomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrimu jarahu, amkirimu, amheshimu, amtukuze, amridhishe jirani yake. Nyie mkitoka nyumbani asubuhi mnamsalimia jirani? Au ndo unasema salamu ya mwanzo huyo nuksi huyo, hata usinione nimeenda wapi. Basi watu kuishi vibaya na majirani mpaka ilifikia hatua mtu mmoja kafa ndani na jumba lake kubwa, watu wanasikia harufu nje tu hupo, kumbe kesha kufa zamani, usiku karudi, kalewa, kajifia. Hawana mazoea ya kusalimiana, hawana mazoea ya kusalimiana. Kwa hiyo alaqali, ikiwa sisi ni muslimun, ni Waislamu, na ikiwa twadai twampenda na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mafundisho yake anasema kila mmoja ajitahidi kukaa vizuri na jirani yake. Binafsi natiania mimi kukaa vizuri na jirani yangu, Lakini la pili, ili uyafanye hayo, ittaqillaha haithuma kunta, uwe na tabia ya kumwogopa Allah popote ulipo. Isiwe mbele za watu uko hivi, ukiwa gizani uko vyengine. Kuna watu msikitini utawadhania ni malaika, lakini mtaani mpaka tunabadilishwa majina. Kiwembe huyu kapita, kifagio cha mtaa hicho kimepita, kisiki hicho kimepita, mtata huyu kapita, msela huyo kapita. Dhahiruka wa batinuka, nje yako mavazi kama haya, bali ndani kuwe kuzuri kuliko nje. Na wanasema tujitahidi kutengeneza sisi ndani yetu, Mwenyezi Mungu atatengeneza nje yetu. Kwa hiyo tujipambe na akhlaki njema, tukae vizuri na majirani zetu. Kwani unapungua nini wewe ukiamka asubuhi? Jamani, vipi, mmeshinda salama huko majirani zangu? Haya basi, ndo tuko hapa, alhamdulillahi. Kuna watu siwafagirii, labda wa mjini, lakini wale original Wasambaa wa kijijini, yaani Msambaa mkiwa mna nyumba huko Gongo la Mboto, huko wapi, kama jirani yako ni Msambaa, basi asubuhi haendi kazini mpaka aje kukuuliza hali, wenyewe anaita mahundo. Jioni akirudi almasaa halali mpaka kujulia hali, jamani, vipi, kwema? Sasa wewe kwa sababu hujazoea unaona kama atenza mazingira ya kuombana na kukopana, lakini hiyo ndio dini. Kwa hiyo na sisi mtu aliyokuwa jirani yetu tumtendee ihsan, na hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kesho usiamke ukaja huku, kwanza julia hali majirani zako. Hivi sasa ukirudi kama hawajalala, basi wajulie hali. Kiburi si ungwana. Kuna watu wengine hata salamu, hasa awe na mambo supa kidogo, ila kula imsumbui, ili tatizo. Akipita tu kanuna hivi, anaonekana yuko serious na mabegi begi yake na mifuko. Hapana bwana, ishi vizuri na majirani yako, na hii ni dini kubwa. Na hapa wengi tumejisahau. Unaona, kwa sababu ni Dar es Salaam hapa, Dar es Salaam hakuna ujirani, kila mmoja na 50 yake. Hawa watu wa Kigoma unawajua wewe, hawa watu wa Mwanza unajua. Hapana, watu wote ni kitu kimoja. Kaa vizuri na majirani zako, na ukifungukiwa na kheri ianze kwa jirani zako, ianze kwa jirani zako. Alhamdulillah, sisi tunashukuru hapa kuna baadhi ya majirani zetu hapa, zikija sikukuu tu wenyewe wanakujaga, ustazi, nguo za mtoto na mimi, ustadhi hivi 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 hivi. Huo uradi upo kwa sababu kuna ujirani, kwa sababu kuna ujirani. Na bado haitoshi, hata mjumbe wa hapo juzi nilimwambia, tena msimzuie, nilimwambia kila Ijumaa twakusanyika hapa, si twala pamoja. Sasa watu wanatokea Kimara huko, nyewe majirani hapa, njoeni mle bwana, kae tufurahi, siku ya Ijumaa ni siku ya sadaka. Nashangaa Ijumaa ile aliishia kule chini, lakini nitakiwa apande juu. Hichi kiti shekhe, bora usingekalia, maana kinatusumbua sisi sauti. Wazungu wasema think before doing. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ujirani ndio dini. Unatoka pale vizuri Nasoro asubuhi, bashasha kubwa za saa hizi, jamani, kwema huko jamani, watoto wanaendeleaje? Kale katoto ka kijirani ukamwambia, ansalimie, nipe mkono, njoo nitakupa zawadi, njoo nitakupa zawadi. Wanamkuta jirani, nenda nenda, kwa sababu zawadi zinafungua moyo. Mpe mkono, msalimie na mkono huo. Unatoa pale, shika shika, umekapa 500, mwambie asante. Yule jirani atabakia kukuheshimu. Kinachomata yule ni Muislamu kweli, ana utu. Lakini kadri mtu anavyozidi kuwa Muislamu haswa na ndevu nyingi na kanzu nusu goko, mtu ndo anaona magaidi kweli kweli. Sasa ukipita ndo hata salamu apati.
Sasa Muislamu wa leo ndo anaingia airport, mama yangu. Unakutana na watu hawana culture ya kusalimia watu, we salimia. Nilivyokuja mimi nilisafiri nikaenda Nairobi. Nilipofika siku ya kwanza Nairobi Kenya nilipata tabu. Unajua ule mji mkubwa ni tofauti tabia zake na Mombasa huko. Kila ninayekutana naye naona hatusalimiani kimya. Wakristo wengi kule pia by the way. Basi mimi alafu ile shikamoo kule hakuna. Eh bwana, shikamoo ipo Kenya? Hii ya humu humu Bongo. Shekhe, unaweza ukatuambia shikamoo imepatikanaje duniani? Tuambie bwana. Nani atatuambia? Nataka mnieleze shikamoo, marhage, marasaba, marhaba. Lete maneno shekhe. Njoo hapa. Njoo hapa.
Semekana kwa mujibu wa historia na maelezo ya wazee kwamba hii shikamoo ilikuwa neno sio shikamoo. Ilikuwa kipindi hiko wakati utawala ni wa machifu, katika uongozi wa machifu au wafalme kwa kipindi cha miaka ya nyuma huko, ilikuwa wale watu wao wanapokwenda kuhitaji jambo lolote kwa wale wafalme au machifu, basi katika kule kuwapa heshima kwamba walikuwa wakishuka na kuwaambia na kushika miuu. Ilikuwa sio shikamoo, ilikuwa na kushika miuu, kwa maana kwamba ninakusalimia au ndio heshima ambayo walikuwa wameiweka wale wafalme au machifu wa kipindi kile. Sasa iliendelea hivyo mpaka ilipofika wakati kwamba baadaye sasa mabadiliko ya mara anakuja wale mabwana watawala wale enzi za utumwa wale Waarabu na nini wanakuja huku, ndio baadaye ikaja kuonekana kwamba hii na kushika miuu kama hawaielewi vizuri katika matamshi wakawa hawaelewi, ndio wasema shikamoo. Lakini hii ilikuwa ni heshima ya kuwasalimia wafalme wanapokuwa wamehitaji wale watu wao au raia wao kuhitaji jambo lolote, kwenda kuwataka kuhitaji uhitaji wake, basi anakuwa anashuka chini kwa kushika miguu, anasema na kushika miuu, maana kama ndio heshima ya kumsalimia mfalme au chifu. Basi baadaye ilikwenda kwenda mpaka kuja kupatikana hii shikamoo, ikawa shikamoo. Basi ikabadilishwa matamshi baadaye kwa hawa walokuja baadaye watawala wengine wale Waarabu na nini, basi ndio ikapatikana hii shikamoo, ikawa imeendelea hivyo, lakini ni ile ilikuwa ni heshima kwa wale wafalme au machifu walikuwa wakitawala kipindi kile, ni heshima ya kuwasalimia na marhaba alikuwa akiitikia mfalme, kwa maana kwamba sawa sawa, kwa ile heshima kwamba anakushika miuu anasema marhaba, maana yake sawa sawa, yani kuitikia kwamba sawa sawa, yani kwa ile heshima yako.
Na marhaba. Sasa hilo marhaba ilikuwa lugha gani? Kiswahili?
Marhaba
Au umetupiga na kitu kizito?
ni sasa hii marhaba hawakuwa wakiisema wale machifu, hawa waliokuja baadaye akasema shikamoo, ndio wasema baadaye walikuwa watawala wale wa Kiarabu sasa wakana sema marhaba, kwa sababu ile jambo liliendelea, japo matamshi yalikuja kubadilika, kwa maana kwamba marhaba wakiitikia kwamba sawa sawa, japo wale walikuwa wakiitikia kwa lugha nyingine, lakini marhaba ni lugha hii ya Kiarabu walikuja kuileta baadaye, sema marhaba maana yake kama kuitikia kwamba sawa sawa. Kwa hiyo ikaendelea shikamoo hii.
Na hii shikamoo ni Kiswahili.
Sasa wenyewe Waarabu ndo walibadilisha hii, ndo walibadilisha. Mwanzo ilikuwa na kushika miuu, kwa namna ambavyo nilisikia mimi historia wakielezea kupatikana kwa neno shikamoo na kuendelea, lakini ilianza hivyo.
Mashaallah. Tumepata maarifa. Mwingine nani anaongezea? Sheikh Hussein. Ushawahi kusema shikamoo? Ushawahi kusema? Lakini ulikuwa hujui maana yake. Sheikh Fadhili, wewe mwalimu bwana, tena mtu wa Answari Sunna we. Na kanzu yako mashallah umpendeza sana Sheikh. Ambaye hajakuambia hivyo ana wivu, na mwenye wivu ajinyonge. Mashallah. Haya. Una maneno yote juu ya shikamoo? Sijui hata tumefika wapi mpaka tumefika hapo kwenye shikamoo. Shekhe, ujirani mwema.
Nikawa siipati shikamoo. Siku nilipokuwa nasoma kitabu cha Bulughul Marami, Subulu Salami nafikiri, kwa shekhe wetu mmoja aitwa Sheikh Qudra. Alikuwa mzee mtu mzima mwenye ilmu nyingi, na alikuwa akitufundisha sana mambo ya dunia. Alikuwa mwanasunna, lakini alikuwa hataki tuwe wajinga. Kila kitu anataka tujue asili na maana yake. Na mashekhe ndo wajuao mambo. Mashekhe ndo wajua mambo. Hata zamani mambo ilikuwa yakitatanika, walikuwa wakitafutwa ulama na kesi zinaisha, kwa sababu walikuwa wanazama katika ilmu, hakuna kitu unawafundisha. Wanasema ilitokea mama mmoja ni mjamzito, kaingia leba. Alipojifungua akaja mama mwingine akaingia leba akajifungua. Alipokwisha jifungua, basi wakati wa kuchukua watoto wamechanganya, mtoto mmoja ni wa kike, mwingine wa kiume. Sasa akachukueni watoto wenu. Sasa kila mmoja hajui kazaa nani, na madaktari nao washachanganikiwa. Maana yake mtihani. Leo ukienda pale sijui ni Amana sijui ni wapi, mtoto akizaliwa kwenye kitovu chake wanambana na jina lake au na mama yule jina lake, ili kutokuchanganya. Lakini mtihani mzito, waweza ukapewa mtoto sie. Basi kila mmoja anamtaka mtoto wa kiume. Unajua wanawake maajabu yao, hawamtaki mwanamke mwenzi wao, huyu wa kiume wangu. Unajua mtoto wa kiume ana haraka kuzaliwa, mtoto wa kike anachelewa kuzaliwa, na muda wa kuzaa huwa haubadilikagi masaa, itokee tu. Kama mwanamke anazaa 12 jioni, 10 basi kila siku. Lakini kama atazaa mtoto wa kike atazaa saa 4 mchana, sio 12 asubuhi tena. Sasa unajua mwanamke bwana, mambo yake, apake wanja kidogo, awekeweke shedo zile, asuke, afu ndo inashuka injini. Swallu ala nabii. Hiyo ndo habari hiyo. Mpeleleze mkeo. Ukiona tu mume wangu mbona siku za kuzaa zinazidi, mwambie please, unajizaa mwenyewe, sio na wasiwasi. Lakini kama kambeba mzee, mzee ataka jembe aende kalime, ataka atengeneze familia mapema, ana fujo huyo. Ukishangaa tu huyu kishakuja. Huyo ndo mwanaume. Sasa kila mmoja anamtaka mtoto wa kiume, huyu wangu mimi, wa kwako wa kike. Sasa ikawa ikhtilaf, mambo yakawa pagumu. DNA enzi hizo hakuna vipimo vya damu. Sasa wakasema huu tata mtafuteni shekhe. Akitafutwa shekhe, zala ikhtilaf, zala ikhtilaf, mahalu nizaa, kwenye mzozo pataondoka. Angalia mashekhe hao walivyokuwa hatari. Lakini angekuwa Sheikh Kimbengele na kitunguu, ajua kupiga kelele tu na kuradiana, ajui kitu, na ilmu mnaacha, na ilmu mnaacha. Leo shekhe wa leo ni kumsema mwingine vibaya, sijui shekhe wa wapi huyo. Mashekhe ni watu kupata elimu na fikra na furuu na matawi mbalimbali. Elimu nyingi imeachwa, na kwa sababu watu leo si wa kuelimika, hata vikitolewa vitu katika jamii, mwingine anashauti, vipi vipi bwana, wewe umezama, umeona? Shekhe alivyokuja pale akasema, msiwe na wasiwasi, sisi ndo mashekhe, Qur'ani ndo mwongozo wetu, ndo taa yetu. Akasema nipeni kaasain, nipeni glasi mbili zinazolingana. Alipopata zile glasi, akaambia kila mama akamue maziwa chui mpaka ijae, akamue maziwa chui mpaka ijae, zikajaa zile. Asema nileteni mizani. Ukaletwa mzani, akasema zipimeni. Zilivyopimwa, glasi moja nzito ikanyanyua nyingine. Swallu ala nabii.
Akasema hii glasi ya nani? Hii glasi nyekundu ya nani? Ya Asha. Hii nyeusi ya nani? Ya Amina. Nyepesi ya nani? Ya Amina. Ah, we Amina umezaa demu. Wewe umezaa mume. Qur'ani inasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'dhin wa bima anfaqu. Arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndo viongozi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'd, kwa vile ambavyo Mungu amewafadhilisha, kawapa nguvu, kawapa uwezo, kawapa maarifa, kawapa kuoa, kawapa kuacha, kawapa kila kitu, kawapa pesa, uwezo. Kwa hiyo hata matirio ya damu ya mwanaume si kama ya mwanamke. Hata maji ya uzazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema imma maniyu dhakar abyadhun mughalladhatun. Angalia maji ya uzazi ya mwanaume, Mtume anasema ni mazito alafu meupe. Maji ya uzazi ni mazito kama balgham, yale mate mazito. Hata we mwenyewe ni shahidi, sio vitu vyepesi. Imma maniyu dhakar asfaran wa khafifa, maji ya uzazi ya mwanamke ni manjano afu mepesi kama vimaji tu hivi. Sallu ala nabii. Huyo ndo mwanaume. Shekhe akasema ya maziwa mazito, huyu kazaa mwanaume, chukua mtoto wako uende. Zala ikhtilaf. Au mashe yao leo tunao. Unaona mchezo? Si mchezo. Ndo min ashrati saa tunzau ilmi ay turfau ilmi tuqbidhu ilmi. Katika alama za kiyama Mtume asema ni kuondoshwa sasa elimu zenye maarifa na kufaa. Intizaan, kuondoshwa kwake elimu hiyo, biqatli ulama, kwa vifo vyao wanazuoni wa sawasawa. Hivi sasa wengi wamekufa, wengine wana maradhi, wana stroke, wanapotea, wamebakia shehe vitunguu, wana kelele hatari. Lakini watu wenye maarifa yao walikuwepo na hapaharibiki jambo. Mtizame, na watu walikuwa wanajua heshima ya ulama. Kuna mtu mmoja mtawala anaitwa Harun Rashid. Hapa kwenye shikamoo sijapoteza shemake, shekhe kashanifundisha. Huyo mtawala anaitwa Harun Rashid, shekhe ni kiongozi wa serikali. Na haya maneno nisikilizeni. Huyu ni kiongozi wa serikali, lakini system ya uongozi wake alifanikiwa kwa sababu alifanya wale washauri wake majalisatihi, sawa, uzaraa, wale mawaziri wake aliwafanya wanawazuoni. Na viongozi wa kiserikali ili wafanikiwe wasikae mbali na ushauri wa wasomi wa dini, watakuwa hivi. Harun Rashid viongozi wake kahulan kana au shubana, vijana mpaka wazee walikuwa ulama. Mmefahamu? Siku moja yuko chumbani na mkewe, mkewe anaitwa Sayyida Zubaida. Kuna mwanachuoni anaitwa Yahya ibn Aktham, umri mdogo tu, miaka sijui 35, lakini anatisha kichwa mashine mpaka akawa anaitwa Qadhi al-Qudha. Qudhatun jamu ya qadhi. Unajua qadhi ndio cheo kikubwa, huyu kabobea sheria. Siku moja akapiga chafya Yahya ibn Aktham, alhamdulillah. Aliposema alhamdulillah, si unajua ile kumshobokea mwanachuoni, sauti ya pamoja, kila mmoja kumwombea shekhe dua, yarhamkallah. Kwa hiyo likaja zogo la sauti, yarhamkallah. Huku Harun Rashid ni rais wa nchi na mkewe wakasikia, mbona kuna mazogo huko? Si unajua wanawake tena, mke mume wangu, ngoja nikaangalie kuna shida gani. Kuja kuuliza uliza, vipi? Ambia shekhe kapiga chafya tu, amemwombea dua. Akaja, unajua mambo ya wanawake, kanuna. Eti kapiga chafya ndio wanamtukuza, yani wanamuona yani ana utukufu kuliko wewe rais mume wangu.
Harun Rashid anaijua thamani ya wasomi, akaambia uskuti, kaa kimya. Huyo mwanachuoni ana kazi kubwa. Anasema sisi tunajenga majumba, mnaifahamu vizuri, sisi tunajenga majumba, namaliza eh? Lakini yeye anajenga nyoyo za watu. Laula alulama, ingekuwa si wana wachuoni, basi watu wote wangekuwa kama wanyama. Mmefahamiana vizuri eh? Wanachuoni wameleta ustaarabu. Sasa siku moja Saida Zubeda alishuhudia kwamba wanachuoni si watu wa mchezo. Harun kama kiongozi wa nchi alitoka safari, alivyorudi nyumbani alikuwa na hasira, akakuta vitu vyake vya private vimetoka kwa raia. Sawa? Haya, mfano sasa hivi niambieni, mimi natoka zangu Zanzibar ti nakuta ile kanzu yangu ninaoipenda kavaa mzee Isa, kavaa mzee Okelo, si mbaya, lakini ile ya ndani kabisa akiwa ameivaa, si lazima nishtuke? Halafu nitadhania nani kampa ile nguo? Nitaweza nikasema Idi ndo kampa? Bila shaka ni mke wangu ndo kafanya nini, ndo kampa, kwa sababu yeye ndo kazi yake hii. Sasa yule bwana akakuta vitu vyake vimetoka. Mpo pamoja na mimi? Sasa alipoona vile akafanya hasira bila kuhoji, akamwambia mke wake, kwa kitendo ulichokifanya Zubeda na kupa adhabu, leo ukilala ndani ya ufalme wangu antitaliqa, nimekuacha. Talaka ya taaliki, ya kutundika. Ukilala hapa umeachika, mimi na wewe tushamalizana. Huyo mwamba alikuwa anatawala robo tatu ya dunia, Harun Rashid. Ule ufalme alioupata ilikuwa likipita wingu, mnajua yale mawingu yanayotembea, alikuwa akiona wingu analiambia ayatu hasahabu, we kiwingu tembea, hata kama utaenda kusimamia Ulaya ukanyesha mvua yako kule, maana yale ndo mvua. Utakapoenda kunyesha mvua, mazao yatakayopatikana kupitia hilo mvua yako iliyoshuka hapa kwangu yataletwa. Jinsi alivyokuwa na ufalme. Chakula kama kitaenda kumea Tanzania kitaletwa. Alikuwa na ufalme. Sasa niambieni, akamwambia mke wake, ukilala ndani ya ufalme wangu umeachika. Hicho ni kibarua kikubwa. Lakini akaja kugundua kile kitendo hakufanya mke wake, mama yake mzazi ndo alitoa vitu vyake vya ndani akampa raia. Sasa thalathatun jidduhunna jidde wazlahunna jidde, at-talaq wan-nikah war-rajaa. Mambo matatu utani wake ni ukweli na ukweli wake ni ukweli: kutaliki, kurejea na ndoa. Hivi havina maskhara. Sasa ndo kishasema, kuja kugundua ni mamake. Wakaletwa ulamaa kwamba bwana, tunafanyaje mke asiachike? Na enzi hizo ufalme ni mkubwa na hakuna mambo haya ya ndege, magari, meli, treni za umeme, hakuna. Huyu mke atasafiri kwa usafiri gani akalale mpakani kesho arudi kwa mumewe? Umefahamu? Maanake hata ingekuwa na miliki Tanzania tu peke yake, sasa hivi uende mkoani Tunduma, uende Lungalunga boda, si mchezo Sheikh. Hivi sasa hapa tulipo Dar es Salaam, ukitaka kwenda kwa saa hizi magharibi hii, ukitaka kwenda mpakani unatembea usiku mzima. Tumefahamiana eh? Sasa kwa mujibu huo, usiku ukimkutia pale itakuwa ndoa hakuna, na mke wa mtu mzima itakuwaje aachike tena? Ikabidi sasa atakayewaokoa ni wanawazuoni. Wakaja mashehe mbalimbali, kila mtu na fatwa zake, anasema huyu mke bwana ashaachika, hamna njia nyingine. Kila anayekuja hamna njia, jamani nitegulieni. Sasa hivi ndo anaona heshima sasa mashehe, nisaidieni mashehe. Hakuna fatwa, labda tupindishe mambo na si sawa mama, wewe mshatalikiana. Oh, Kwa nini mume wangu ulisema hivi? Ikakumbukwa mashine moja, Yahya ibn Aktham, mwanachuoni aloshiba maarifa, sio kijogoo kidogo kidogo amezama. Mwiteni Yahya ibn Aktham, qadhi alqudha, hakuna kesi inamshindaga huyo, hatari. Kuitwa pale, kaelezwa mkanda, kakuta kila shekhe ana kitabu chake, yeye kaja bila kitabu, alikuwa mashine. Akasema ndoa inaendelea. Ambia ndoa inaendelea. Kwa mujibu gani? Asema mnatakaje? Nitoe hadithi, nitoe aya? Akasema mama, Allah anasema wa anna almasajida lillah wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Sishu akilala kwenye ufalme wako ndo ishu, basi misikiti yote ni ufalme wa Allah. Mama, nenda kapiga itikafu msikitini, asubuhi rudi kwa mume wako. Sadakallahu alazim. Mmeona mashehe hao, hakuna kesi wanaoishindwa. Hao ni dokta kupitia kesi zote wanamaliza, hawafeli. Hao ndio walikuwa wanachuoni, vichwa mashine vimekaa hivi, hawakuwa mashehe vitunguu hao. Alikuja Yusufu huyu na Yusufu huyu kwa shekhe, lakini shekhe asalo shiba ilmu. Huyu bwana analalamika, yule kamkopesha pesa hataki kumpa. Huyu naye anasema shekhe hajanikopesha, na wote wanaapia msaafu. Umeona shughuli hiyo? Ukiwa shekhe kitunguu upasui, lakini hakuna kesi na mshinda. Kila mmoja wallahi hajanipa pesa, wallahi nimempa pesa, wallahi. Asema we Yusuf, wewe hizo pesa unavyosema amekupa, alikupia wapi? Shekhe, tulikuwa polini sehemu fulani, kuna mti fulani pale, hakukuwa na shahidi yote, ilikuwa mimi na Mungu. Akamwambia sasa Allah atatenda muujiza. We nenda pale kwenye mti, we fika tu, ukifika pale Allah atakupa ushahidi, afu rudi. Wewe Yusuf Kilemba kaa hapa, tumsubiri huyu jamaa. Aya Faizi, lete na wewe kesi yako. Walikuwa hatari mashine yao, Mungu aliwaandaa. Ana Sheikh Fadhili nawe habari zako, anaendelea na watu wengine, kumbe anacheza na akili ya Yusuf Kilemba. Idrisa nawe habari yako, pale pale kamzunguka Yusuf Kilemba. E bwana Yusufu mrefu, mbona anachelewa na mambo bwana, mimi nitaka kuondoka. Huyu si akaropoka, ambia shekhe, sikiliza, hapo kwenye mti sio karibu sana, ni mbali kidogo, unapita kigogo pale, lakini sasa hivi atakuwa ashafika, narudi sasa hivi tumalize hili jambo. Akamwambia sasa pale kwenye mti umepajuaje kama hujapewa pesa zake shehe wangu? Akija mpe pesa zake. Umeelewa? Akija mpe pesa zake, ambia da, inshallah nitampa. Hao ndo wanazuoni. Njoo shekhe tumalize kipindi. Njoo nikuoneshe kipindi. Sasa mwanachuoni wetu huyu wakati tupo kwenye darsa akasema watu sunna ni kusalimiana hivi. Sawa eh? Watu sunna ni kusalimiana. Sasa nchi yetu imetawaliwa na mkoloni wa Kiingereza na Waarabu kutoka Omani na Wajerumani wametawala kutawala babu zetu hapa. Sawa. Sasa anasema siku moja hawa mabwana wakubwa akakutana Mwingereza na Mwarabu. Unajua Mwingereza Kiarabu hakipandi, Mwarabu Kiingereza hakipandi, lakini wanaheshimiana kwa zile title zao. Wamekutana na fahari wawili hawakai zizi moja. Sasa cha mwanzo, kwa sababu mabwana wakubwa wamekuja kuiba hapa, wakapeana mikono. Sasa hatujui tunafanyaje. Sasa walipopeana mikono, Mwarabu zile mbwembwe zake akamtingisha yule mzungu hivi. Na Waarabu wana tabia hiyo eh? Wakaribia kusema madhubuti. Sawa. Sasa alivyotingisha, unajua maana ya kutingishika kizungu kunaitwaje? Kushake. Wale watu wanao shake shake hivi, shake. Siku moja tulienda na mtu mmoja Alikuwa na shake shake ile ya wasanii, basi alikuwa kundini kaenda siku tatu, basi ile ikawa haijamtoka. Basi alikuwa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mafanikio ya mwanadamu kaburini, duniani mpaka kesho akhera. Akawa na shake. Sasa anasema yule shekhe alikuwa akituambia hivi, alivyotingishwa akamwambia yule Mwarabu shek, alafu tena moa, tingisha tena. Umeelewa vizuri? Shek moa, maana katingishwa hivi, yes, shek moa, tingisha tena, kwamba niko mwamba. Huyu naye kwa sababu hapati kizungu akajua anaambiwaje, e bwana, odi odi hapa na mimi nje kuchukua vitu, naye asema marhaban marhaban. Hapa Sheikh Yusuf alitupiga na kitu kizito. Sasa huyu babu yetu Mwafrika akaona kumbe ndo watu wanasalimiana hivi, shikamoo marhaba, shikamoo marhaba. Ndiyo maana ukiyapeleka maneno haya kwenye msamiati wa Kiswahili hamna neno marhaba wala shikamoo, neno la Kizungu na la Kiarabu. Tupo tupapo. Unamwangalia vipi Sheikh Yusuf? Naye kajitahidi. Na inawezekana ndio hivyo hivyo, shika miungu haya. Tumefahamiana vizuri eh? Sheikh Moa. Sasa kwa sababu mashekhe ndo wanajua mambo mengi, na sisi si mashekhe, ni watu washika vitabu, viatu vya mashekhe. Mashekhe wametufundisha tiba za kuondosha hasadi, mashetani, kuomba dua mtu mambo yake yakawa mazuri, na tuna zawia yetu ambayo inaitwa Sunnati Saidaliyatur Rahman, na tuna dawa tele. Kwa hiyo zile siri na asrari na siri na khazinatul asrari kubra, ile mikoba ya mashekhe tunayo. Ukiona ofisini wanakusukuma sukuma, njoo tukutengeneze. Ukiona vyuma vimekaza, njoo tukutengeneze. Ikiwa unashiriki siasa safi na pengine kupitia siasa utapata ugali wako, na kama hutofanya mabaya, njoo tukuombee Mungu, inshallah utashinda, utafika mbali. Manake hiyo nayo siasa ni sehemu ya kutafuta ugali. Sisi hatumo kwenye siasa, lakini nakumbuka nimesafiri sehemu kadhaa kadhaa kidogo, hasa kipindi hichi nilivuka maji kidogo, vitu kama hivyo. Basi watu wanakuja kwa haja zao. Sheikh, nataka nigombanie kidogo. Sasa huwezi kumkatalia wala hatusemi ni jambo la haramu. Kula zimeanza zamani sana. Ambia basi tunakufanyia dua zile za kukupandisha, alafu za kumshusha mpinzani wako kidogo, asishuke sana, lakini wini. Lakini wini. Sasa watu wengi wanaenda mbio kwa njia za kishirikina kwamba bwana tuchinje ng'ombe 50, tufunge magunzi na ndimu ipigwe albadiri, tuue, tufanye hivi. Na kuna watu wengi wanapotea shauri ya siasa, na kuna wengine wanapita kwa njia hizo. Sasa na wewe mcha Mungu wetu, na wewe mwanadini mwenzetu, na wewe Mtanzania safi bila kujali dini yako, una nia na uchungu, unataka kuleta maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania, unataka kudumisha amani, Sheikh Othman yuko kwa ajili yako. Atakutolea chozi zile siri za okota okota kwa mashehe, atakufanyia dua weye, inshallah utawini. Miongoni mwa dua ambazo Sheikh Othman Michael alifanya, kwanza Allah hajawahi kumwangusha. Akimwombea mtu anamwombea serious. Alikuja mtu akihitaji dua kwamba kazini fitna zimekuwa nyingi, yuko kitengo kizuri, anategemewa na familia, anahisi atafukuzwa. Shekhe, niombee dua fitna. Wanasema penye riziki hapakosi fitina, fitina fitinati. Shekhe akaja akamwambia, wewe kwanza nikutoe hasadi, alafu tubusti hapo ulipo, kama wewe ni employed, mwajiriwa, uwe mkurugenzi kabisa. Unaonaje? Ashe. Yaani ukifanya hivyo break yangu ya mwanzo Maka, Afu nitakuja kukusalimia Sheikh, sina amani. Na bosi alikuwa ananipenda lakini apelekewa maneno. Sheikh Osmani akampigia yule mwamba dua. Alipompigia dua alivyoenda kazini siku ya kwanza, siku ya pili kafukuzwa, kaachishwa kazi. Kaja mlangoni mwangu analia, Sheikh, bora tusingeomba ile dua, nimefukuzwa Sheikh. Analia kama mtoto. Nikamwambia sasa wewe ndio umefanikiwa. Yaani ile dua ndio imefanya maajabu. Naenda kuadjust vyuma, nakupa wiki moja wewe. Wewe ndio ushatoka, kuwa na amani, kuwa na subira. Eti nikamwambia kuwa na amani, enjoy, usilie. Alafu utaona nilichokufanyia. Wewe tuchinje wanyama wote hao, tumlilie Allah usiku mzima. Allah tunyime hivi na sisi tunafanya kazi ya dini na tumejikita kwenye dua, ndio kazi yetu. Hakuna Mungu huyo. Wewe ushafanikiwa. Ile wiki alofukuzwa, Allahu Akbar, kule kazini kukaibiwa mamilioni bwana. Wale wafanyakazi wote wakafungwa vifungo vikubwa, kesi ya uhaini mkubwa. Walivyofungwa, ilivyofanyika investigation, uchunguzi, tafiti, ikaonekana huyu bwana walikuwa wanamchukia kwa sababu wakitaka kuiba alikuwa anawazuia. Ndio zile fitna, lakini hii ndio mijizi. Ikapigwa chini, asema yule popote alipo atafutwe ni mtu safi. Akarudishwa kazini, akapewa cheo cha ukubwa wa kampuni mzima. Nikamwambia unaona dua, usingefukuzwa na wewe ungefungwa, kwa sababu kuna wengine waliambiwa nao wameiba ndani. Nikamwambia wewe, mashehe wapigiwi magoti bwana. Unampigia Mungu sio mimi. Unampigia Mungu sio mimi. Basi mpaka leo ananipenda huyu, hatari. Hatari. Sasa wewe ndugu yangu, ubunge tu unashindwa kunyanyua mikono kumlilia Allah bwana. Labda kama utafanya ubaya kwenye ubunge wako, utafuja nchi na israfu na ufisadi, dua haipiti. Dua haipiti. Tumefahamiana vizuri eh? Baada ya kuyafanya hayo, tuseme tutafutane online hizo hapo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.